Tumejaribu kuangalia, tutafanya utaratibu maalum ambao tulishazungumza katika kikao chetu cha Jumamosi kilichopita kwamba lazima tuwe na utaratibu rasmi wa wafunga ndoa. Aelewe kwanza anapofunga ndoa, ndoa ni nini na anamtakiwa aoe mtu wa namna gani, na kama muolewa aolewe na mtu wa namna gani, na katika ndoa anataka waishi namna gani, katika ndoa kuna misukosuko ya namna gani, ili kila mmoja aweze kumvumilia mwenzake katika hali ya maisha ya ndoa ya siku zote. Mwaka mzima yanafika mashauri karibuni zaidi ya 600, na hii tumeipata kupitia kazi zetu tulizofanya siku zote. Hata juzi tulikuwa katika maulidi ya wilaya ya Ilala pale Karimjee, walizungumza katika mwaka uliopita peke yake mashauri 200 na sasa mashauri 200 na katika wilaya moja ya Ilala. Je, Temeke, Kinondoni, Kigamboni, Ubungo, kwa utakuta yanakuwa mengi. Yakijikusanya yakiletwa hapa tunakuta si zaidi ya mashauri 600 ni malalamiko ya wanandoa na haswa kudai nini? Talaka. Maana nafikia hatua mtu anakuja sasa, mimi nimefuata talaka. Tatizo nini? Nimefuata talaka. Na wana lugha yao siku hizi kwamba nimekuja kuja kujivua. Yaani kana kwamba labda ile ndoa ni nguo kaivaa, anataka kujivulia hapo. Sasa kama nguo ndoa ulivaa huko, kwa nini usijivulie huko huko? Unakuja kuja hapa kwa kadhi, nataka nimekuja kujivua. Sasa kadhi apokee watu wanataka kuja kudai talaka kuja kujivua. Kadhi anasikiliza matatizo na migogoro iliyopo kwa wanandoa ili tuitafutie ufumbuzi wake. Lakini badala yake watu wanakuja, mimi kuja kufuata talaka. Na kadiri utakavyomwambia mtu ambaye sema nataka mimi nataka talaka. Kama ameshindwa kunipa talaka ninajivua. Sasa hata kule kujivua hajui taratibu zake. Anakuja mwingine anakuja bwana, mimi alinioa mahari shilingi 50,000, nishaiacha BAKWATA nimeenda zangu. Sasa ndio kujivua huko. Kujivua sio hivyo. Kujivua lazima pawe na makubaliano kati ya huyu mke na mume, unajivuaje na kwa utaratibu gani, na kile ambacho wewe utajivua yule mume akipokee na asaini kwamba mimi nimepokea, baadaye itoke talaka. Kwa sababu ya nini? Talaka ya khulu ya kujivua. Hivi ndivyo inavyokuwa katika matatizo na mashauri ya ndoa, namna tunavyopambana nayo na kuyashughulikia.